Shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za NTV Jioni. Mtazamaji, hujambo na karibu katika sehemu ya afya yako. Mara si moja watu husikia neno DNA, labda pale panapotakikana kufanyiwa uchunguzi wa kubaini mtoto ni wa nani. Pia kuna wakati vipimo hivyo vinafanywa kwa ajili ya masuala ya afya au labda kutaka kujua maiti ni ya familia gani, kama tulivyoshuhudia katika kisa cha Shakahola ambapo zoezi hilo la kutambua maiti kwa kuangazia DNA linaendelea na limechukua muda mrefu. Leo katika afya yako tunazamia suala hili la uchunguzi wa DNA au ukipenda kupima vinasaba.
Hapa niko katika kituo cha KEMRI cha kufanya utafiti wa kisayansi, mtazamaji, na hapa hii leo nataka kukueleza tu hatua baada ya hatua ya jinsi ya kufanya uchunguzi wa DNA. Njoo kuonyeshe. Chumba hichi ndicho cha kwanza kufanyia uchunguzi ambapo tunachukua sampuli. Karibu. Asante.
Hatua ya kwanza ni kuhakikisha unajaza fomu hii kuashiria kwamba umetoa idhini kufanyiwa uchunguzi.
Kisha utafungua tu mdomo.
Kwa kawaida huwa tunapata wateja kutoka kotini na pia wateja wa kibinafsi ambao wanakuja kufanya DNA kwa maabara yetu. Wakikuja kama ni wa kotini huwa wanakuja na court order. Na wakikuja na hiyo court order bado inawabidi wajaze consent form. Asipotupatia hiyo idhini hatuwezi chukua hiyo sampuli.
Baada ya hapo, sampuli inayohitajika itachukuliwa. Kwa wakati huu sampuli ni mate, ila pia nyakati zingine wana uwezo wa kutumia damu, meno, nywele na mfupa. Kisha sampuli hiyo inawekwa katika kijikaratasi hii kwa ajili ya kuhifadhi vyema kwa muda mrefu.
Kwa hivyo ukishatia hapa, hii haihitajiki tena.
Hii haihitajiki.
Inatupwa tu. Kwa hivyo tunatumia hii kadi.
Alafu kwenye kadi hatuweki majina kwenye kadi. Ndio yule mwenye anafanya kazi kwa maabara hawezi jua ni kadi ya nani anafanya kazi.
Tayari ushanipa nambari yangu yani.
Nishakupea nambari yako.
Baada ya hapo, kijikaratasi hicho ndicho kinachopelekwa katika maabara kwa uchunguzi.
Kifika kwa maabara, tuna kifaa ambacho tunatumia kutoa sampuli kutoka kwa hiyo kijikaratasi. Alafu tunaweka hiyo sampuli kwa kemikali spesheli ambayo inatuwezesha kutengeneza kopi nyingi za DNA.
Katika mashine hii, sampuli hizi zinachukua muda wa saa moja kabla ya kuondolewa.
Tukishatoa hiyo sampuli kwa mashini, tutaenda tuongeze kemikali nyingine ambayo itatayarisha hii sampuli ya DNA ili tuweze kupata DNA profile.
Kisha hatua ya mwisho ni katika chumba hiki na katika mashine hii. Hatimaye matokeo kamili ya DNA husomwa kupitia kompyuta hii.
Sasa tunalinganisha, tunachukua sampuli DNA profile ya baba na DNA profile ya mtoto na DNA profile ya mama, alafu tunazilinganisha ili tuweze kuona baba alichangia wapi na mama alichangia wapi. Tukishapata hiyo DNA profile ya mama, ya baba na mtoto, tunazilinganisha ili tuweze kujua kama huyo mtoto ni wa huyo baba ama si wa huyo baba. Hatua hii yote inaweza kuchukua siku moja, lakini kwa sababu hatufanyi DNA test kwa kila siku kwa maabara yetu, huwa tunaambia wateja siku 5 ama siku 10.
Lakini je, kwa wale ambao hawawezi kufika katika maabara ya KEMRI kufanyiwa uchunguzi watatarajiwa kufanya nini?
Itakubidi uende kwa mtandao wetu and then una order hiyo kit kutoka kwa mtandao, alafu tutakutumia tukitumia courier services, alafu itakufikia. Tutatuma na maelezo ya jinsi utakavyochukua sampuli hiyo and then utarejesha.
Matokeo hayo huchapishwa na kuwekwa katika faili hii kwa faida ya mteja. Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tupate mapumziko mafupi na rejea na sehemu ya Uliza Ujibiwe. Usiende mbali.
Karibu tena mtazamaji katika sehemu ya Uliza Ujibiwe. Katika studio nina Eva Aluvala ambaye ni mwanasayansi KEMRI. Karibu sana Eva, atakuwa anatusaidia kujibu maswali kuhusiana na swala hili la DNA. Moja kwa moja, mwelekezi wangu, tuangazie maswali hayo.
Kwa majina ni Sasita Ronald kutoka Bungoma. Nina swali kwa daktari. Je, ni hatua zipi huchukuliwa kuchunguza DNA ya maiti iliyofukuliwa na huchukua muda gani?
Naam, Eva, tueleze.
Sasa mwili ukishafukuliwa, kuna wale daktari maalumu ambao wanaitwa forensic pathologist ambao watachukua huo mwili, alafu huwa wanatoa sampuli kama meno ama mfupa. Wakishatoa hiyo sampuli, wanatupatia sisi ambao tuko kwa maabara ili tuweze kufanya hiyo DNA test. Kwa maabara, kwa vile mfupa ama meno ni ngumu, inatubidi kwanza tuishage hiyo meno ama hiyo mfupa. Tukishaishaga, tunaongeza kemikali spesheli ambayo itatuwezesha kuondoa hiyo DNA kutoka kwa huo mfupa. Tukishaondoa sasa, tutaweza kutengeneza DNA profile. Lakini ili tuweze kutambua maiti, lazima tupate DNA sample kutoka jamaa wa karibu wa huyo mtu. Alafu pia tunatengeneza DNA profile ya jamaa wa huyo mtu. Alafu tunazilinganisha. Tukipata kwamba zinafanana, tunaweza kusema kwamba wako na uhusiano.
Ameuliza muda ambao unachukua kufanya uchunguzi wote.
Kawaida huwa tunachukua kama wiki 2 kumaliza na kutengeneza ripoti.
Naam, shukrani sana. Swali lingine.
Swali langu ni kwamba je, kama mtoto amebakwa na kuna mshukiwa wa ubakaji, je, ni njia zipi ambazo utachukua ili kuhakikisha kwamba kweli huyu mshukiwa ndiye aliyebaka mtoto huyo?
Okay, asante kwa swali. Hatua ya kwanza, huo mtoto inapaswa apelekwe hospitali. Akifikishwa hospitali, daktari ataweza kuchukua sampuli ambayo inaitwa high vaginal swab, ambayo sasa polisi, kama huo mtoto aliambatana na polisi hadi hospitali, wataweza kutuletea hiyo sampuli kwa maabara. Sasa tukipata hiyo swab, tunaweza kutenganisha sampuli ya mshukiwa ambayo ni sperm kutokana na ile ya mhasiriwa ambayo ni epithelial cell. Tukizitenganisha sasa tunaweza kutengeneza DNA profile tofauti, ile ya sperm na ile ya epithelial cell. Alafu pia tutachukua sampuli ya mate kutoka kwa mhasiriwa na ule mshukiwa. Alafu tutengeneze pia DNA profile. Alafu tutaweza kuzilinganisha. Tukikuta ile DNA profile ambayo tulipata ya sperm kutoka kwa ile high vaginal swab inalingana na ile ambayo tumepata kutoka kwa ya mate, sampuli ya mate ya mshukiwa, basi pia tunaweza kusema kwamba huyo mshukiwa ndiye ambaye alitenda hiyo jambo.
Shukrani. Tukiendelea na maswali.
Kwa majina ni Nakami Sangura kutoka Bungoma. Nina swali lifuatalo kwa daktari. Kuna magonjwa ambayo yafaa kufuatiliwa kwa kuangazia DNA? Na je, uchunguzi wa DNA utasaidia kwa njia gani katika udhibiti wa magonjwa hayo?
Ndio, kuna magonjwa mengi ambayo chanzo chao ni DNA. Kuna kama vile saratani na pia kuna sickle cell. Labda nitaangazia zaidi saratani ya. So kuna test ambayo mtu anaweza kufanya hata kama bado hajapata hiyo saratani ya. Alafu utaweza kujua kama uko na ile DNA ambayo inaweza kusababisha wewe upate saratani pale mbele. So ukipatikana kwamba uko na ile DNA ambayo inaweza kusababisha huo ugonjwa, basi itakuwa vyema uko ukienda hospitalini mara kwa mara, ili ukipata hiyo saratani itapatikana mapema na utaweza kutibiwa. Sorry, samahani.
Naam, tukiangalia sickle cell labda kwa ufupi tu kwa sababu ni ugonjwa ambao unawaathiri wengi.
Yeah. Huo ugonjwa unapatikana sana upande wa magharibi mwa Kenya ya? Na unaweza kuta familia moja imeathirika kwa sana ya. Kuna watoto wenye ni wagonjwa na wale ambao si wagonjwa, yani wako carriers eh. So kama wewe ni carrier, unaweza pia kufanyiwa hiyo test inaitwa carrier testing ama genetic testing, ili uweze kujua kama uko na pia hiyo DNA ambayo inaweza sababisha wewe kupatia mtoto wako huo ugonjwa. Basi ukishajua, ikifika wakati wako maybe unataka kupata mtoto, utauliza maybe huyo mchumba wako pia aende Akapimwe ili muweze kujua kama pia yeye ako na hiyo DNA ambayo inaweza kufanya watoto wapate hiyo sickle cell disease.
Aha.
Kama nyinyi nyote mko nayo, basi mtaamua kama mtaendelea na kupata watoto ama pengine muoane ndio, lakini msipate watoto, ama mtafute njia nyingine ambayo mnaweza pata watoto, pengine hiyo IVF, ama pengine muamue kila mtu apate mchumba mwingine ili muweze kupata watoto ambao hawana huo ugonjwa.
Wana afya.
Yeah.
Naam, swali lingine.
Kwa majina naitwa Zainab Mohammed. Mimi ni mkaazi wa Nairobi. Ningependa kujua gharama ya kufanya DNA.
So inategemea ni DNA ya aina gani. Kwa mfano kama ni ya mtoto aliyebakwa, hatutegemei familia ya huo mtoto kulipia gharama ya hiyo DNA.
Ni ya mshukiwa.
Itagharamiwa na serikali.
Aha.
Lakini ile ya kutaka kujua kama labda mtoto ni wa nani, familia itagharamia hiyo DNA test. Na kwa kawaida kwa maabara yetu pale KEMRI huwa tunalipisha shilingi 20,000 kupima baba, mama na mtoto. Na huwa inatuchukua siku 5, 10 hivi kutoa ripoti ya hiyo DNA.
Aha. Na kwa maiti, labda uchunguzi wa maiti pia ni sawa tu, ni gharama ni sawa?
Wiki mbili minimum. Yeah. Hiyo itakuwa juu kiasi kwa sababu iko na steps nyingi.
Aha.
Yeah.
Aha. Na kwa yule ambaye ulisema anafaa kujipima nyumbani, labda hana uwezo wa kufika pale KEMRI.
Yeah, tuko na hiyo facility. Unaweza chukua hiyo swab uchukulie nyumbani, lakini kuna tofauti. Unajua mtu gharama ni sawa, lakini kwa test kama hiyo tukipata kule kwa maabara lazima tuandike kwamba hiyo sampuli haikuchukuliwa kwa maabara yetu.
Gharama yake kwa hiyo? Aha.
Basi hatuwezi thibitisha hiyo sampuli ilitoka kwa nani, na basi haiwezi kutumiwa kwa mahakama kama ushahidi. Inakuwa ni test yako tu, huwezi itumia. Yeah.
Shukran sana Eva Aluvala ambaye ni mwanasayansi kule KEMRI. Mtazamaji, natumai kwamba umepata uelewa zaidi kuhusiana na swala hili la DNA kufikia hapa. Mtazamaji, shukran sana kwa muda wako. Naitwa Nuru Abdulaziz, natamatisha sehemu ya afya yako.